Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo mlinzi wetu mkubwa. Lakini nawashukuru pia kwa kuendelea kuitunza amani. Ndugu zangu, mimi mmenichagua, mimi nisingekuwa rais bila kura zenu. Nataka niwaambie, mimi ni mtumishi wenu. Na ndiyo maana nimeguswa leo, nisingeweza kupitiliza hapa. Ninyi hamkupitiliza wakati wa kupiga kura, na mimi ndiyo maana nimekaa hapa nisimame niwasikilize. Changamoto ni nyingi na changamoto haziwezi zikaisha siku moja. Ndugu zangu, nataka nizungumze kiukweli kutoka moyoni. Mimi ni binadamu, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo, lakini bado alitumia siku 6 kuiumba dunia, siku ya 7 akapumzika. Mimi kama kiongozi wenu tunayatatua baadhi ya mambo, tunaanza na makubwa zaidi, baadaye tunakuja kumalizia madogo. Watu wa Iganzo mnafahamu palikuwa na kero kubwa ya barabara hii. Kila nilipokuwa nikipita hapa mnanionyesha chini. Palishawahi kupata ajali gari kwenye mlima pale. Ninyi ni mashahidi, mimi nilikuwa waziri wa ujenzi. Tukaona ni lazima tuanze kwanza na barabara. Ukishatengeneza barabara umewaondolea wananchi umaskini. Wenye viazi vyao watasafirisha mahali popote, wenye wagonjwa watawawaisha hospitali. Ndiyo maana barabara hii na leo nimeifungua ya kilomita 72 imegharimu zaidi ya bilioni 136. Lakini nimeweka jiwe la msingi la barabara nyingine la kutoka Chunya kwenda Makongorosi zaidi ya kilomita 39 kwa gharama ya bilioni karibu 60. Tunataka katika mipango ya baadaye tuiunganishe hii barabara kutoka Makongorosi kwenda Rupa ikaungane mpaka Sikonge Ipole kule, na tuiunganishe mpaka Singida. Tunajua tukifanya hivyo wananchi wote wa maeneo haya na wale wenzenu ambao hawajawahi kuiona lami waweze kufaidika na matunda ya nchi yao. Hapo jamani, tulifanya vibaya. Tumekuja la pili. Wakati naingia madarakani, fedha nyingi zilikuwa zinaliwa na mafisadi. Ukienda hospitali hata Panadol lazima ukanunue kwenye duka la jirani. Hospitali zilikuwa, vituo vya afya havipo. Nikaamua kwanza tuanze na watoto wetu. Tukaanza kutoa elimu bure. Watoto wa masikini walikuwa hawaendi shuleni. Mama ambao ni wajane wameachwa na waume zao, watoto walikuwa hawaendi shuleni. Ukimpeleka unaambiwa na mwalimu lipa ada, lipa karo, mtoto unamrudisha anaanza kuuza vitumbua. Tukasema hii kero ya ada, watoto wetu wasome bure. Tunatenga bilioni 23.86 kila mwezi za kuwalipia watoto wa maskini na watoto wa matajiri ili watoe elimu bure. Jamani, tulifanya vibaya, tulifanya vizuri. Likaja la tatu, kwenye hospitali zetu kwanza nyingi zilikuwa hazijakarabatiwa. Tumejenga vituo vya afya Tanzania nzima mpaka leo vituo 352. Hata katika mkoa huu tumejenga vituo 14. Tumeongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tumeanza kupanua hospitali za wilaya. Tunajenga hospitali za wilaya katika mkoa huu 4. Hospitali ya Veta ya Meta nayo tunaipanua. Hospitali yenu ya rufaa tumeweka x-ray, CT scan na vitu vingine vyote tumevinunua. Lakini tumeanzisha branch ya udaktari. Kile chuo kikuu cha Dar es Salaam kina branch wake wa madaktari wanasomea hapa Mbeya. Jamani, tulifanya vibaya, tumefanya vizuri. Tumeamua kuanzisha ajira.
Watoto wa maskini walikuwa wanamaliza shule hawapati ajira. Palikuwa na watu wengi wameajiriwa hewa serikalini. Waliokuwa wameajiriwa hewa walikuwa 20,000, ambao walikuwa hawana qualification walikuwa 14,000. Kwa hiyo tulikuwa na hewa, tunalipa mishahara hewa zaidi ya bilioni 138. Tukazifuta hizi hewa. Tumetangaza ajira za watoto wenu zaidi ya 52,000 wameanza kuajiriwa. Walimu wameajiriwa zaidi ya 8,000 na kitu. Kwenye vituo vya afya na madaktari na malezi zaidi ya 11,000. Tumeajiri kila mahali na tunaendelea kuajiri. Ni kwa sababu tumetengeneza mwanya wa kuwatoa hewa tukaweka watu ambao sio hewa. Jamani, tumefanya vibaya, tumefanya vizuri? Tumeamua kuanzisha miradi ya maji, na jana nimezungumza pale na waziri wa maji yuko hapa, Profesa Mbarawa amezungumza kwamba tuna mradi mkubwa wa kuhakikisha tunatoa kero ya maji katika mkoa huu. Yanahitajika maji, kuna pesa zimetengwa, nimeeleza sana jana. Tumefanya hivyo kwenye maji, tumefanya kwenye umeme. Mwaka 2015 huku hapakuwepo hata nguzo. Ninasema uongo ndugu zangu? Tumepanga bajeti katika mradi wa REA, na katika mradi wa REA wa namba 3 tunataka vijiji vyote katika mkoa wa Mbeya viwe na umeme, lakini tukaweka mgawanyo. Kupanga ni kuchagua. Tukaona tuwasaidie na wenzetu wa vijijini. Sisi wote ni wazaliwa wa vijijini. Hata huyo mwamba, umwamba wake ameupata kutoka kijijini. Kule ndiko kuna wazazi wetu, huko ndiko kuna baba zetu, huko ndiko kuna babu zetu, na huko ndiko kuna makaburi ya wazee wetu. Tukaweka mpango maalumu wa kusaidia katika vijiji kwamba umeme na wa vijijini, hata kama una nyumba ya majani ambako kuna umaskini mkubwa, kuna wakulima, tuwasaidie nao angalau wapate umeme kwa shilingi 27,000. Tukasema kwa mjini angalau watu wa mjini watasaidia kuchangia hizo gharama kwa watu wa vijijini. Kwa hiyo ni kupanga tu kwamba ukitaka umeme wa 27,000 unaenda vijijini, ukitaka wa hela nyingi unakaa mjini, kwa sababu mjini hata barabara za lami ziko mjini, hata madisko yako mjini, hata washikaji wazuri wazuri wako mjini. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo ukitaka vya mjini uvilipie, ukitaka chips nzuri ziko mjini, ukienda vijijini utakuta mahindi ya kuchoma. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Tumefanya hivyo tuwasaidie wenzetu, sisi wote ni Watanzania. Lakini ndugu Mwamba, wewe ukiamua hata leo, hata ukitaka nikutafutie kijiji cha kukaa, nenda kijijini ukapate umeme wa shilingi 27,000. Ukikaa mjini ulipie, kwa sababu ninafahamu ndugu Mwamba, kwenye chumba anachopanga lazima kina makochi, kina feni. Wa vijijini hawapo. Sasa ukitaka kizuri lazima kiwe na gharama zake. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa hapa mjini, mnasema panaitwaje? Ndugu zangu wa Iganzo na wa maeneo mengine ya miji, mjini kuna gharama zake, vijijini napo kuna gharama zake, na ndiyo maana umeme wa mjini ni gharama kidogo juu, wa vijijini uko chini. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na usawa katika hilo, tumeamua sisi kama serikali, kwa sababu umeme kwa nchi nzima ni megawatts 1560, na umeme huu unauzwa kwa bei ya juu ni senti 11 hadi 12 per unit. Tumeamua tuwe na umeme wetu mkubwa, na ndiyo maana tunaanzisha ule mradi wa Rufiji Hydroelectricity Power ambapo tutapata megawatts 2100. Ndiyo maana serikali imeamua kuanzisha huu mradi, pamoja na kwamba ulikuwa unapigwa vita na watu wengine wasiotutakia mema. Tunataka sisi ule mradi ukishakamilika, bei ya umeme tuishushe.
Kwa hiyo tutashusha bei ya umeme ya wakina Mwamba, anaitwa Mwamba, si ndio? Tutashusha na tutashusha za vijijini, ili watu wawe na viwanda vingi, ili watu wakaanzishe makampuni yao, ili uchumi wa nchi hii uende mbele. Ndugu zangu wa Iganzo, nataka niwaambie kwa ukweli kabisa, mlinichagua bure, nitafanya kazi bure. Muamini kabisa kwamba tunataka tuibadilishe nchi hii. Nchi hii ni tajiri, ndugu zangu, tumechezewa mno. Kila mahali hapa kuna utajiri. Ukienda tu mkoa wa Songwe pale, simenti unachagua na chokaa iko kila mahali, lakini unakuta simenti inauzwa bei ghali hapa. Tulikuwa na kiwanda chetu hakiendi vizuri cha simenti. Tunataka haya tuyafufue. Tulikuwa na kiwanda cha nyama kilijengwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kimekaribia kuisha hekta zaidi ya 9,000, leo hakipo. Tulikuwa na kiwanda cha nguo hapa, tulikuwa na kiwanda cha zana za kilimo zilikuwa zinatengenezwa Mbeya, leo hakipo. Haya yote yaliyopotea, ndugu zangu, ndiyo maana nimejitoa kama sadaka kwenu, tuyafufue haya. Naomba muamini, tumeanza vizuri, na ndiyo maana hata uwanja wa Songwe tunataka tuumalize, ili ndege ziwe zinatua hapa za kubeba mpaka mazao yenu, maparachichi ya bebwe hapa. Tumenunua ndege zaidi ya 8. Nchi hii ilikuwa imeishiwa ndege, tunazidiwa na vinchi vidogo. Tumeamua kujenga miradi ya reli yenye gharama kubwa, mamiradi ni mengi, mabarabara tunatengeneza. Naomba muamini, naomba muamini, nchi yetu inakwenda vizuri. Shangilieni, tujipeleke mbele katika maendeleo ya watu. Ndugu zangu, si mmempunguza angalau hamu sasa ya kuniona? Mmefurahi hamjafurahi? Hata mitandao sasa kila mahali. Hapa naona Airtel kuna nini? Ukitaka kumpa appointment mtu na mbipu tu. Appointment ya kwenda kula ugali hii, ninyi mnashangaa nini? Iganzo oye! Nimefuatana na baadhi ya viongozi hapa kwa sababu naingia mjini sasa niwatambulishe. Nina mkuu wa mkoa wenu, mchapakazi mzuri, ameleta hapa kusimamia haki. Toeni ushirikiano mkubwa. Ninaye waziri wa maji Profesa Mbarawa, nina waziri wa mambo ya nje, nina mwenyekiti wa CCM wa mkoa. CCM oye! Anaitwa Mwakasole, si ndio? Hebu sogea hapa mwenyekiti, hiki ni chama tawala bana. CCM oye! Msione wivu, ndio chama chenyewe na mimi ndio mwenyekiti wake wa taifa. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nina mawaziri wengine wako mbali, lakini ninaye waziri wa mambo ya nje, ninaye naibu waziri wa viwanda, ninaye naibu spika, sijui yuko hapa naibu spika, ninaye naibu waziri wa utumishi, ninaye waziri wa kilimo, nina mawaziri wengi, ninaye waziri wa habari Mwakyembe, nina mawaziri karibu 10 na viongozi mbalimbali, lakini magari mengine yako mbali sana. Naomba tushirikiane na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kutujalia sisi kama taifa. Mungu akatusimamie katika kazi zetu. Mungu atuondolee majaribu yote ya shetani. Mungu tukamtegemee yeye kwa sababu yeye ndiyo Mungu wa mbinguni. Mungu kawalinde wananchi wa hapa, wakaendelee kuchapa kazi zao. Mungu kawabariki wananchi wa Mbeya na Watanzania wote. Mungu kaendelee kutusamehe dhambi zetu kwa sababu sisi ni wakosefu. Mungu katusaidie katika kuyajenga maendeleo ya kweli ya taifa letu. Tunakushukuruni sana ndugu zetu.
Na shukrani zote zimwendee Mwenyezi Mungu wetu. Asanteni sana ndugu zangu, ninawashukuru, asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.